Na nifikiri itakuwa ni vizuri viambatanishi mngejaribu kuvitoa nini fotokopi,
Ah, sawa.
ili na nyinyi wenyewe mkae na kumbukumbu.
Sawa.
Kuna msikiti mmoja tumekwenda tukakuta ripoti ile pamoja na kusomewa, lakini imeandaliwa kwenye faili kabisa.
Ah, sawa.
Sasa ni vizuri faili hili liwepo.
Ah.
Anzeni utaratibu wa kuweka mafaili ya kutunza kumbukumbu za mambo muhimu.
Sawa.
Hiyo itatusaidia hata baadaye tujisahihishe mahala ambapo tunaona kuna umuhimu wa kusahihisha.
Sawa.
Na pili, nimeona hapa kwenye karatasi hii ununuzi kiasi na saini ya muidhinishaji aliyokwenda kufanya jambo hilo. Basi inshallah sisi tumeipokea hii. Naomba wajumbe kutumia fursa hii, kwa sababu baada hapa tunaelekea Rahmani, kama ilivyo ada na dasturi ya kila mahala, baada ya kupokea ripoti tunahoji. Ninaomba kutumia fursa hii ya mtu mwenye kuhoji ahoji ili tuendelee. Asalamu alaykum. Bismillah. Naam.
Sheikh, assalamu alaikum. Mimi sitakuwa na hoji yoyote ya kuhoji, bali mimi kwanza nawashukuru na nawaombea Mwenyezi Mungu awazidishie jinsi hapo tumefika, basi pate tena zaidi ya hapa. Sina hoji zaidi, mimi nawashukuru.
Amin. Amin. Amin.
Mwingine? Tayeb.
Angalizo tu, hili ni angalizo kwamba tukijaliwa kuja kufunika huko, basi tusisahau ventilation zile za juu za muhimu kwa sababu ya upepo, precaution. Nyumba yote inayojengwa kwenda juu lazima iwe na vent ya kupumulia ndani. Ndio maana Mungu atuumba tunapona, kuna sehemu nyingine ya nyumba.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum.
Taalamu zaidi. Unabisha? Mwingine? Naam, mwingine? Hakuna. Hakuna. Aya, nitumie fursa hii kukushukuruni kwamba tuna hakika kwa kazi hii, kwa kila aliyochangia, kama alivyothibitisha Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna.
في الجنة.
Hichi ni kigezo na ni mtaji mzuri kwetu wa kuhakikisha kwamba bila shaka yoyote, na Mtume hasemi uongo, tuna hakika ploti zetu zimekwisha andaliwa na majumba yamekwisha jengwa, iliyobakia ni kukabidhiwa nini?
إن شاء الله.
Funguo.
Funguo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi. Salam.
Dua.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اصلح أحوالنا وقض عنا جميع حاجاتنا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأولادنا وأزواجنا وأنفسنا وبلادنا ودوالنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا. اللهم ثبت أقدامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وبارك اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Nimesahau kitu kimoja tulichokizungumza jana Istiqama. Tunaomba mahusiano mema kati ya viongozi kwa viongozi yadumishwe, lakini pili, kuhakikisha sisi viongozi wale tunaowaongoza tuwafanye ni vipenzi wetu, kuwashawishi, kusikiliza maoni yao na rai zao, ili mradi kila Muislamu ajihisi Uislamu wake na yuko pamoja na viongozi wake. Hii fursa tunaamini itaendelea, na kama itaendelea bila kujijenga katika kuwaandaa watu vizuri, tutaendelea kufanya nini? Kusuasua. Tunahitaji matarajio baadaye zoezi letu liwe na tija zaidi kuliko tulivyoanza.
إن شاء الله.
Na kufanya hili ni nyinyi viongozi kujishusha na kujipendekeza kwa wale tunaowaongoza. Naona hata wanasiasa anaweza akawa mwanasiasa kama hivi Masele, tunaona tufai. Ikifikia kutoka kampeni atakuja mzee wangu, siku nyingi tuonani bwana, basi tunakunywa kahawa, mwekea wewe ndio kijana mzuri, anapewa.
Yote inawezekana.
Sasa.